Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika, na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha.
Yes, it's brand new day. Star kutokea Tanzania Miss Wema Sepetu amake headlines baada ya kuingia Insta Live na kumtupia shades Aristote baada ya Aristote kumsema kuwa ana usafiri na kutwa amekuwa akisafiria Uber. Aristote this weekend alifanya interview na interview ikawa hivi ni ya kumtupia shades ama vijembe Wema Sepetu, cause alimsifu sana Irene UWOYA kuwa ana range na Wema Sepetu ni Miss Uber, sababu tangu ameanza kuwa famous basi ustaa wake hujamsaidia chochote, sababu hana hata gari la kusafiria. Tusikilize majibu ya Wema Sepetu kwenye video yake ya Insta Live.
Aristote niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. For life at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Lakini baadaye Aristote aliingia Instagram na kwenda kuomba radhi na kusema kwamba anaomba Wema Sepetu amsamehe, sababu maybe inawezekana ni shetani ambaye alimuingia mpaka akafanya vitu kama hizo hapo.
Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika, na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha.
Yes, kwa mwendelezo tu wa ishu ya Wema Sepetu kuhusiana na kitu ambacho Aristote alikisema kuhusiana na Wema kutokuwa na gari na kutumia Uber. So Irene UWOYA ameposti kupitia Instagram account yake @IreneUwoya8, ameandika hivi: nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe, since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo na ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja, sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yoyote yule. Sina ugomvi na Wema wala sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia simu Aristote kuoneshwa kukasirishwa kwangu na nimesema tu hiyo ni miemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kabisa. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe nisingejisikia kama unavyojisikia. Pole sana. Na zaidi Aristote, nathamini sana upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kunilinganisha wala kunishindanisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu yeyote. Asanteni wote, na akamalizia na kusema one love. Hichi ni kitu ambacho amekiandika Irene UWOYA baada tu ya watu pia kumuhusisha kuhusiana na ile issue ya Wema Sepetu. Sio tu Irene UWOYA ambaye amereact kuhusiana na hii tukio, mtu kama JOKATE pia amereact. Aliandika hivi, JOKATE alisema hivi: ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote, na msamaha peke yake hautoshi. Watu wanajiua kwa kuwa bullied online. This has to stop. I believe you will do the necessary. Akamtag Wema Sepetu, Bestizo pamoja na Martin Kadinda. Sio tu hawa wawili ambao wamereact kwa kitu ambacho kimetokea, kuna mtu mwingine ambaye pia amereact. Yes, kuna mtu kama Dr. Kumbuka ambaye pia alireact kutokana na issue ya Aristote na Wema Sepetu. Aliandika hivi: wewe ni mshikaji wangu, ila kama hili umekosea sana, tena jifunze kuwaheshimu wanawake wengi kama unavyomheshimu mkeo na mamako. Acha majigambo Aristote, hii dunia pia kumbuka wewe ni mjasiriamali, unawagawa watu kwa tabia yako ya ugaigai.
Yes, Dr. Kumbuka aliongea mambo mengi sana, lakini pia mwishoni akamalizia na vineno vyake vya Kiswahili. As we all know kwamba Dr. Kumbuka ana maneno mengi sana. @DrKumbuka255 on Instagram. So usisahau kusubscribe kama Epic TV Tanzania on YouTube.